Bwana Yesu asifiwe. Nichukue fursa hii kuwakaribisheni katika vipindi hivi makini vya kaya na familia. Hapa utakutana na hoja kubwa mbili za haraka. Hoja namba moja, ikiwa umeoa na umekaa miaka 3, 4, 5 na mkeo kwenye nyumba ya kupanga, wewe mwanaume ni bwege mara moja, mkeo ni bwege mara mbili. Hiyo ni hoja ya kwanza kabisa. Lakini hoja ya pili makini ni hii. Ikiwa umeishi na mke wako na hamjawahi kugombana hata kidogo, hata kidogo, wala mmoja hajamgusa mwingine kwa kisigino na kadhalika, basi tambua humo ndani kuna mataira wawili wanakaa nyumba moja. Na nataka nikuambie katika mikutano hii utaelekezwa namna nzuri kabisa ya maana ya hizo hoja kubwa mbili. Usikose hata siku moja, maana kila siku tutakuwa tukizungumzia na kushughulikia hoja moja baada ya nyingine. Mwisho wa mikutano hii hakutakuwa na bwege hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikualike, usihofu. Wewe alika rafiki, ndugu, jamaa, anatokea India, anatokea Marekani. Ndoa ni ndoa tu. Aje tuzungumze mambo, tumpatie dawa, dawa makini ya kuganga ndoa yake. Leo ninakupa vionjo vichache tu vinavyotoka katika maandiko matakatifu na pointi 5 tu uende nazo kwa amani, ili kesho tutakapoonana tutakuja na vitu vingine makini zaidi ya hiki. Maandiko matakatifu hayajaacha kuzungumzia swala la ndoa. Nikizungumzia ndoa unaanza kusema, mchungaji, mbona umeturuka sisi vijana? Sikiliza, kama jambo linalosemwa leo hujakutana nalo na liko mbele yako, uwe na akili za kutunza hilo jambo, maana unakwenda kukutana nalo. Kama upo kwenye ndoa hasa sasa, sikiliza, maana mahali ulipo unatakiwa kurekebisha mambo. Kama wewe ni mzee, mambo ya ndoa unaona yameshapitwa na wakati, utakuwa mshauri kesho na kesho kutwa. Mikutano hii itakufaa. Haleluya! Kwa hivyo kila mmoja ana nafasi makini ya kuhusika katika mikutano hii, na usije ukakosa kipindi hiki. Cha dakika chache, lakini ni cha muhimu. Fungu la kwanza ni Mwanzo 2 mstari wa 24. Fungu la pili Mathayo 19 mstari wa 5, na linazungumzwa hivyo hivyo katika Marko sura ya 10 na aya ya 9. Lakini fungu la tatu ni fungu la Waefeso sura ya 5 mstari wa 31. Mafungu haya yote matatu ukiyasoma ni maneno yanayofanana na kujirudia rudia. Usisumbuke ukikutana na Mwanzo 2:24, una sababu ya kusoma Mathayo 19 mstari wa 5, maana imeandikwa vile vile. Na pia Marko sura ya 10 aya 9 pale na kuendelea inasema mambo hayo hayo, wala usihofu. Lakini pia katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 31 kuna sentensi hiyo hiyo inasemeka. Naomba nikusomee halafu nikaze vitu vichache vilivyokazwa mahali hapo. Shika Biblia yako mpendwa msikilizaji, nimwache na yule rafiki yangu ambaye huwa anaenda yaliyomo. Nenda yaliyomo pia utakutana na Mwanzo sura ya 2. Maana kuna wengine ukiwatajia Biblia tu anakwenda yaliyomo. Hata ukitaja Ufunuo anakwenda yaliyomo. Sio mbaya, wote ni wateja. Mwanzo 2 mstari wa 24 anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mgapi? Mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Urudi pia Mathayo 19 mstari wa 5, nimekuambia hivyo hivyo, na Marko sura ya 10 aya ya 7, kumradhi sio ya 9. Akasema kwa sababu hiyo Mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Vile vile nilivyokuambia, Waefeso sura ya 5 aya ya 31 imesemwa vile vile, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Ukigundua na kuona Mungu anarudia rudia jambo, anarudia rudia jambo, kuna neno. Katika Mwanzo sura ya 2 aya 24 kuna mambo makubwa muhimu mawili. Jambo la kwanza, Mungu anatangaza ya kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo nataka nikutaarifu ya kwamba kama umejifunza Biblia vizuri, zawadi kubwa mbili ambazo Mungu alimruhusu Adamu na Eva watoke nazo katika bustani ya Eden kwenda nje ya geti la Eden, kwenda nje ya geti la paradiso, ni Sabato pamoja na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zawadi mbili Mungu akasema, wanangu wamefanya shida ndio, lakini hizi zawadi mbili na wapeni mkahangaike nazo. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoka nazo, na Mungu akasema ya kwamba si vema huyu mtu kuwa peke yake. Nitamfanyia msaidizi. Na katika sura ya kwanza ya Mwanzo aya ya 31 anasema, tazama vitu hivi ni vyema, tena vyema nini? Ikiwemo na nini? Na ndoa. Sasa naomba unisikilize kwa dakika chache tu hizi, unisikilize vizuri. Jambo la kwanza tunaloliona pale ndani ya kipengele hicho cha Mungu mwanzilishi wa ndoa ni ikiwa unataka kuwa salama, ikiwa unahitaji kuwa salama na ndoa yako, uwe kijana uwe mtu mzima, unataka uwe salama kwenye ndoa yako, hebu salimisha ndoa yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muishi maisha ya kiroho. Ukiishi maisha ya kiroho, tena sio ya kuigiza, ile mnaigiza mnashikana mikono kanisani, lakini nyumbani ni Tyson na mwenzie mnagombana, haitatusaidia. Kinachotusaidia ni ule uchaji wa Mwenyezi Mungu, ule wa kina. Hautaacha kumheshimu mume wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaacha kumpenda mke wako. Kwa hivyo jambo hilo la kwanza muhimu, tambua unapokuza hali ya kiroho. Hata mikutano hii, neno la Mungu likihubiriwa, nenda na mke wako kwenye kituo, ujui unaokoa ndoa yako. Maana mwanzilishi wa ndoa anasema salama yenu ni ninyi kuwa mikononi mwangu. Kama uko mjanja kwa namna yoyote, utakuja kuniambia. Hali ya kiroho ya familia inapopanda juu, ndivyo migogoro hata inapokuwepo. Ngoja nikwambie, lazima itakuwepo, tutaiangalia katikati ya siku hizi 21. Hata migogoro ikiwepo haina nguvu, maana inakutana na watu waliosimama imara kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye mwanzilishi wa ndoa ataokoa ndoa yako. Kuweni na watu wenye maombi, msiache kwenda kwa ibada. Fanyeni yote yanayowezekana kwa ajili ya kuokoa ndoa yenu. Mshikilieni Mungu, ataokoa unyumba wenu, maana mwanzilishi wa ndoa yuko tayari kuokoa ndoa yako. Lakini jambo la pili linalofuatana na hilo, ngoja nikuambie, ikiwa umeendelea kumpenda Mungu, pamoja na kumpenda Mungu kumekuwa bado na shida, basi endelea kumpenda Mungu hata shida iwe kubwa kiasi gani katika ndoa yako, usiachie mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine shida ikitokea anaenda kwa mganga kienyeji. Nani amekwambia mganga kienyeji anakuagiza ulete matembele? Si atakwambia ulete kuku? Manake wajinga ndio waliwao. Unampelekea kuku na matatizo yako yaishi. Matatizo yako yanaisha kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakusaidia na utaokolewa. Jambo la pili lililokazo pale, imesemwa watawaacha wazazi wao. Sio kama wamepata vizuri. Pale pale kwenye Mwanzo 2:24, watawaacha, wataambatana na kuwa mwili mgapi? Mwili mmoja. Neno watawaacha, naomba nitoe mashauri mawili makubwa. Shauri namba 1. Ikiwa wewe ni mzazi, mtu mzima, una kijana wako au binti yako ameolewa au wameoana, tafadhali usije ukamtuma mume wa mtu au mke wa mtu. Nimesemaje? Nimesemaje? Hawatumwi.
Waachiwe ni serikali yao wenyewe, wafanye mambo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Waachiwe wafanye mambo yao wenyewe. Sisi kama wazazi mwisho wetu ni mashauri. Tukisha shauri wachague wenyewe cha kufanya, na tutakuelekeza namna ya kuchukua ushauri na kuuchuja na kuufanyia kazi. Lakini la pili ni agizo la Mungu kwa wanandoa wowote kushughulika na wazazi wao. Mwanandoa yoyote hajaambiwa awaache wazazi wao, kuwatelekeza. Ni jukumu la kijana la maisha yote kumtunza mzazi wake. Punga mkono kama unanipata. Hakuna swala la kukwepa. Nikianza kukuuliza usinipe majibu. Kwa mara ya mwisho, umewasiliana na wazazi, wameamkaje, wameishiwa nini, mwisho lini? Umekosea mbingu. Mbingu zilizoanzisha kwamba mtawaacha ni kuachiwa serikali yenu, lakini kuwajibika kwa wazazi, tunawajibika. Lakini jambo la tatu lililokazwa katika Mathayo sura 19 mstari wa 5 na Marko 10 mstari wa 7, imeagizwa na kusemwa wazi ya kwamba hakuna msamiati wa talaka kwa ndoa takatifu iliyofungwa na Bwana. Wachungaji wote mtakubaliana nami, tukiishia kufunga ndoa tunasema aliyewaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Nani anaishi talaka kama sio mwanadamu? Kwa hivyo imeagizwa hakuna mwanadamu atakaye tena. Kuna wakati mwingine wasemi na nawaambia vijana, unajua hakuna kuachana na mkeo. Na hili nataka nikuambie wale vijana wanataka kuoa, afadhali waache wangojee, hata hivyo Yesu anakuja upesi kuliko kuoa halafu kujipanga eti nitamwacha. Mimi nimewaambia vijana, kama unataka kwenda kuoa sawa sawa, hakuna msichana unamwona mwembamba leo, kesho kutwa anakuwa bouncer, anakukunguta asubuhi, mchana na jioni. Dozi ya nini kama sio Panadoli? Kutwa mbili, mbili kutwa mara tatu. Ndugu yangu, hata akikukunguta, mimi nimewaambia vijana wangu wengi, akikukunguta hakuna kuja kwa mchungaji kwamba naomba ni prosesie talaka. Hakuna msamiati wa talaka. Tumejifunza sisi wachungaji kufungisha ndoa, sio kuachanisha watu. Kwa hivyo ikiwa unataka kwenda kuingia kwenye taasisi ya ndoa, haina msamiati wa talaka. Nikawapa vijana wangu mambo kwamba ikiwa unakuja na unataka kuoa, sikiliza mwanangu, oa sawa. Akikukunguta huyo mwanadada, maana wanadada wengine wanakuwa mabaunsa siku moja, hujui anavyokuja, anakukunguta. Usije kwangu kwamba nataka ni process ndoa. Mimi ukija kwangu nitakufundisha namna nzuri ya kulia unapopigwa. Kwangu mimi sina mpango wala sina shughuli ya kusema kwamba mchungaji nisaidie kuprocess talaka. Kwangu mimi hakuna hiyo hoja. Tutakuja hapa, nina vijana ambao wanataka kuoa na tutafanya premarital counseling hapa, na mtasikia maswali 60 wakiyajibu, na swali moja hata humu ndani hakuna atakayeweza kujibu. Lakini pointi ya tano na ya mwisho ni hii: enyi wake watiini waume zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Waefeso sura ya 5 mstari wa 31. Enyi wake watiini waume zenu, enyi waume wapendeni wake zenu. Mtume Paulo mjanja ananyosha palipopinda. Duniani wanaume wote ni watii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume wako kama sio mtii, wewe unanibishia hapa. Wanaume wote duniani ni watii. Kama mume wako sio mtii, anza kuchunguza ulipokosea. Kwenye honeymoon alikuwa anakuficha pesa? Hapana. Leo inakuwaje kuficha? Ulikosea. Mama mmoja akasema, mchungaji, acha kusema mume wangu mimi ameenda si shule wapi, anahesabia hela mfukoni, nataka shilingi 2000. Anasema unataka ngapi? 2000, 3000. Akiitoa ni 2000. Shida iko wapi? Wakati mkienda honeymoon, Mungu alikuwa amewapa wakati mzuri na mnafunua kila kitu wazi. Imetokea shida wapi? Wanaume wote wanajua kutii, tatizo lao wamesahau kupenda. Na wanawake wote wana upendo, hata usiku mzima akeshe ananyonyesha mtoto na kitu kama hiki, lakini asubuhi ni mwenye furaha, maana ana upendo, upendo original, na hana shida juu ya hilo. Tatizo lake ni utii. Kwa hiyo panapopinda ndipo panaponyooshwa. Bwana wabariki sana. Kesho tutaonana katika kipindi kama hiki.
Ili kupata habari kutoka Hatimae Channel, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Lakini pia usisahau kutufuatilia katika Instagram Hatimae_channel, Twitter ni Hatimae Channel, Facebook Hatimae Channel, YouTube channel Hatimae Channel. Mungu akubariki, mshirikishe na mwenzio.